Injinia, injinia, soma hiyo.
Injinia, soma hiyo. Fukuto.
Fukuto fukuto.
Fukuto.
Ndoa ya Aziz Ki na Mobeto imezua balaa.
La haula.
Tena imezua balaa kweli kweli.
La haula.
Bwana, leo mapema katika kurasa wa Instagram wa bibie Bisanata. Bisanata bwana, katoa povu mamake Aziz Ki mwenyewe huyu.
Povu.
Katoa povu kweli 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 kwa injinia.
Mswahilina, usipepeche pepeche maneno. Mswahilina, ingia deep. Ingia deep kasome ujumbe wa mama.
Nisome kwa Kiingereza vile alivyokaongea ama ni tafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili?
Huyu fans wetu bwana ni Waswahili na wewe ni Mswahilina.
Lakini na mie Mswahili na tunakwenda kwa lugha yetu.
Twende kwa lugha ile ambayo inaweza kueleweka.
Kwa lugha yetu. Jamani, jamani, jamani.
Mama amesema nini? Mama, injinia, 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 injinia.
Jamani, haya maneno mazito, mazito, mazito kweli kweli. Sasa mimi nasema kama ilivyo jamani. Mie mpashkunaku mie na Mswahili mfukunyuzi mie, mimi sina la kusema zaidi ya haya. Mama kasema hivi, injinia sikiliza.
Injinia Harris.
Hersi, ngoja nikuambie kitu. Wewe sio mtu wa kupanga harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi wa hovyo tu anayetaka kwa hali yoyote, kwa damu au kwa moto, kumbakisha kijana wangu Tanzania.
Weka nukta.
Hivi kumbakisha kijana wake Tanzania kwa moto, kwa hali, kwa mali, kwa namna yoyote, kumbakisha
Kumbakisha? Ala. Kumbakisha mtoto wake Tanzania.
Tanzania.
Kwani yuko katika zile listi ya watu 6 wanaoombewa wananchi?
Uraia
Pa mdomo. Ili la mamlaka hili.
pamdomo. Hili la mamlaka, tuendelee na story, tunaendelea kusoma yale aliyoandika mama katika kurasa wake.
Tuendelee na story, tuendelee.
Unaweza kuandaa harusi yake ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usimtajie kile ambacho si kweli. Unatumia maisha yako kusema uongo, hiyo ni wewe. Usiweke familia hii ya thamani katika upuuzi wako, sawa? Usijali, atakuwa Mungu ni mmoja.
Kamuhusisha Mungu hapo.
Jamani, hili jambo linaonekana linamchonyota kweli kweli bibi huyu Bi Sanata.
Fukuto.
Ili linamfukuta hasa, linamchonyota na kumfekenyua kwa ndani.
Mbona kama mama hajarizia hivi?
Inaonesha kabisa mama hakuridhia, hajaridhia siku hii ya ndoa, kwa sababu tunataka tuendelee kusoma mpaka chini. Mama sasa sema nini zaidi?
Ila lile la kusema kumbakisha Tanzania linazunguka, lakini baadaye nasema hili ni la mamlaka.
Lina mamlaka yake. Sisi tunaendelea na story. Asemaje? Vipi nimekupa ruhusa ya kuandaa na wakati sipo inakuwaje? Inakuwaje msichana anataka mwanaume bila kujaribu kujua familia yake?
Aha.
Ilikuwa sehemu ya mkataba wake, kazi na mpira wa miguu. Ndivyo hivyo, ameandika B.
Sio kuoa. Yani mama anamaanisha mwanaye amekuja kutafuta soka na pesa, lakini sio kuoa.
Lakini sio kuoa. Kwani sasa hapa huyu mama Burkinabe huyu aongea.
Mbukine anaongea. Aziz Ki, mama anakuita nyumbani.
Aziz Ki bwana, la kumwambia mie hapa jamani, kwa maneno haya ya Bi Sanata aliyoyaongea mpaka mwisho, anaonesha kabisa hataki kuridhia wala hajaridhia, na anasema kwamba ndoa hii bila kuhusishwa ndugu inakuwaje? Ndoa itafungwa vipi bila bibie huyu kuwafahamu ndugu?
Lakini injinia alikuwepo.
Injinia sasa ndo babake.
Injinia alikuwepo.
Maana yake injinia yuko pale mbele mbele akijionyesha yeye kama baba, lakini wenyewe wa Burkinabe, wa Burkina Faso wanasema kwamba hawatambui hii ndoa, na ikiwezekana bwana hii ndoa kama vipi isogezwe mbele,
Paka maliziano.
yani mpaka familia ile ikubali, lakini pia vile vile familia yote ifanye kuhusika katika ndoa.
Tuendelee na story. Mama anasema nini?
Jamani, hii story mamake akasema hivi, kumbuka kwamba Hersi alisema kuwa mimi nimekabidhiwa Aziz Ki na mamake mwenyewe, hivyo tutakuwa naye bega kwa bega kwenye shughuli hii mpaka mwisho. Huyo ni Hersi aliyosema hivyo. Hersi kasema kwamba kakabidhiwa shughuli na bibie Bi Sanata, lakini ukweli
Kwa niaba ya wazazi tunaleta mahali ng'ombe 30, milioni 30, makenta mawili.
kwa niaba ya lakini makenta mawili
Injinia, soma hiyo.
Soma hiyo.
Injinia bwana hapa inaonesha injinia katumia uongo katika hii habari.
Mama kafurukuta, mama fukuto.
Hili fukuto lime hata Sheikh, hebu jaribu kufikiria katika hali ya kawaida. Ingekuwa wewe kama mwanao anataka kuolewa sehemu nyingine, nchi nyingine ambayo si ile nchi ya original yako, lakini wewe taarifa waipata juu juu, sawa, na mpaka ndoa inataka kufika, ndugu wengi hawafahamu, lakini ndoa hiyo itaazimishwa vipi bila ndugu wa upande wa mume? Lakini make ndoa ukizungumza ndoa sio kitchen party, wala sio kusema ile send off, kusema labda nahusisha familia moja zaidi. Hata hiyo send off wenyewe lazima kuna upande wa pili.
Kuna maneno niliyasikia sikia kwamba anamwambia mwanae kwamba anamtakia kila laheri kwenye hili, lakini anaamini siku atakuja kuamka na atajua.
Kwani Bi Sanata hapa inamaanisha kwamba kuna maswala ya Kiswahili hapa? Nisije nikavuka mipaka Mswahili au Maana pa mdomo haka.
Pamdomo. Pamdomo.
Maana kuamka kitu gani? Kwani kalala Aziz Ki? Mbona anafurahi, sisi tunamuona wanakisi, wana enjoy, amvisha pete, afanya nini?
Inawezekana ukawa bwana wa ndio tu.
Kulala huku kulala vipi?
Unga wa ndwele unakufanya wewe kila kitu yes, ndio, yes, ndio.
Jamani. Haya mambo kweli, wallahi mambo tutaona. Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona.
O mambo utaona leo, mambo mtaona.
Jamani, mambo yametaradad, lakini jamani msikae mbali na sie Afro Media, lakini tutawaletea mambo muhimu, yale mambo yaliyogonga vichwa vya habari, yale mambo kuntu yaliyotokea kwenye ndoa hii.
Ai.
Ndoa hii ina kizungumkuti Sheikh.
Na uwakumbushe wasisahau kusubscribe na kugonga kile kikengele kile za moto moto.
Lakini kulike ili wapate habari zote kila wakati, kila saa. Hii ni Afro Media.